Asante kwa wale ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media, na ni wakati wa michezo ambapo jana CAF walitaja viwango vya ubora wa klabu barani Afrika na wekundu wa Msimbazi Simba wakatajwa nambari 9 wakiwa nafasi ya 9, na wananchi Yanga wakatajwa nafasi ya 18. Na nikaona watu wanawacheka Yanga kwamba sisi tuko namba 9, nyie mko namba 18. Yanga wametokea wapi?
Ni ukweli ulio wazi kwamba Simba ndiyo baba wa soka la kimataifa kutoka hapa nyumbani Tanzania. Simba amekuwa na historia kubwa, amefika kwenye hatua nyingi ambazo Young Africans hajafika, na hizi ni takwimu ambazo wanazikusanya karibu kwenye season 5 za hivi karibuni. So ukijaribu kutazama performance ya Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, Simba amekuwa na wastani mzuri wa kukusanya alama nyingi katika miaka 5 hivi karibuni kuliko Young Africans, na ndiyo maana ameweza kuwa juu yake kwa points nyingi kuliko Yanga. Kwa hiyo ni numbers ambazo zinatokana na performance ya hizi timu kwenye michuano ambayo iko chini ya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Timu nyingi ambazo zimefika fainali, nusu fainali, robo fainali ya Champions League ndizo hizi ambazo ziko kuanzia nambari 1 mpaka nambari 10. Na sio kwa bahati mbaya kwamba Simba wako hapo, kwa sababu ya consistency yao. Hawajachukua nani ya msimu mmoja, hawajachukua results za msimu mmoja, wamechukua mwendelezo wa ubora. Kwa hiyo walofika fainali ambao mara nyingi wanakuwa Al Ahly, Mamelodi, walofika nusu na walofika robo mara nyingi wamejipatia hizo nafasi za juu, na vile vile kwa sababu ya michuano yenyewe ni mikubwa zaidi kuliko shirikisho. Yanga wenyewe wamejitahidi kuja mpaka nafasi ya 18 kwa sababu ya hii kufika fainali. Otherwise kama wasingefika fainali, before hawajafika fainali, angalia ule msimu uliopita walitolewa mapema tu. Kwa hiyo tungeweza kuokotea hata wa 40 huko au wa 50. Yaani fainali ndio imewavuta mpaka kwenye 20 bora. Kwa hiyo kwa wao sio jambo bora, sio jambo baya. Sasa kwa Simba na Yanga waendelee kuzishikilia ili waendelee kuwepo hapo walipo. Hii michuano ambayo inatarajiwa kuanza Agasti, ili waendelee mara nyingi, na wanaweza wakafeli mara moja labda Simba, alafu akarudi tena msimu ule akafika robo au nusu, bado atakuwa kwenye top 10 kwa sababu ana huo mwendelezo wa ubora. Kwa hiyo sijashangaa timu ambazo mara nyingi zimeshiriki shirikisho kuzikuta kwenye 10 bora ni ngumu sana, kwa sababu nadhani Champions League ina pointi nyingi zaidi kuliko Confederation.
Yes, ingawa kama Yanga ataendelea kuwa na consistency. Unajua finali ni hatua kubwa sana. Ukienda mara mbili mara tatu kuna collection ya points nyingi sana ambazo atazipata. Bahati mbaya ni kwamba Yanga amekuwa hafanyi vizuri kwenye Champions League. Edo utanisaidia hapa. Nafikiri mwaka 98 ndio ilikuwa
Walifika robo finali.
yes, ambako walikwenda kwenye hatua kubwa.
Yeah.
Kwenye Champions League, hatua ambazo Simba amekuwa akifika mara kwa mara, na siku hizi imekuwa sio mashabiki na wapenzi wa Simba hawafurahii tena robo finali ya CAF Champions League kwa sababu kufika hatua hiyo wanauona kama ni uwanja wa nyumbani. Wanatamani kuiona timu ikienda hatua moja mbele au mbili zaidi. Mashabiki wa Simba kuelekea msimu unaokuja, timu yao ikiishia robo finali ya Champions League na ikatolewa, watasema hakuna jipya kwa sababu tayari wamekuwa wakifika hapo na wanataka kuona wanafika finali, waende finali na kwenda kuutwaa ubingwa wenyewe. Kwa hiyo nadhani kuna picha nzuri na huu uwekezaji ambao unafanyika kwa sasa, aina ya wachezaji ambao wanaletwa, kumekuwa kuna ushindani wa ndani kwa ndani ambao sio rasmi wa Simba na Yanga, kuanzia kwenye kusajili, aina ya wachezaji na kwenye kupiga hizi hatua kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika. Huku mbele ndani ya miaka 5 tunaweza tukawa tunazungumza kitu kingine kwenye mpira wetu, na hasa ukijaribu kutazama michuano hii ambayo iko chini ya CAF.
Ingawa Simba wakifika tena robo finali, hata wasipofika nusu hawawezi kutoka kwenye 10 bora, kwa sababu itakuwa ni kwa msimu wangapi mfululizo wanafika robo finali, kwa sababu wanabadilishana ujue. Kwa mfano Simba akirudi robo finali, sio timu zote zitakuwa zimerudi robo finali, au ni ngumu sana kukuta timu mpya imefika robo finali au nusu. Mara nyingi wanakuwa ni wale wale Al Ahly, Atakuwa Baraje, atakuwa yani wanakuwa ni wale wale.
Esperance, Mamelodi.
Kukuta mtu amepenya huku, sijui Horoya, sijui timu nyingine ya kawaida, kufika mpaka robo inakuwa ni kitu cha nadra sana.
Yes, na mimi nimezungumza kwenye muktadha wa mashabiki na wapenzi wa Simba.
Kwa malengo yao binafsi wao wenyewe kama wao yao.
Yes, yani kwa namna ambavyo timu imekuwa na trend ya kwenda robo finali, wakienda tena robo finali, yani imekuwa sio wao. Mara ya kwanza wakati wanafika robo finali ya CAF Champions League ilikuwa story kubwa. Msimu unaofuata wakaja wakatolewa mapema, walivyorudi wakaenda kombe la shirikisho, wakaenda tena mpaka quarter finals. Wakarejea wamekwenda Champions League quarter finals. Kwa hiyo hatua ya robo finali imekuwa kama ni mahali ambako mashabiki na wapenzi wa Simba wamepazoea. Sasa wanajaribu kuitazama timu yao na kujaribu kuona wanakwenda hatua ya juu zaidi. Na ndio maana nikasema kuna ushindani ambao sio rasmi uko hapa nyumbani. Kwa mfano, Yanga amecheza hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba alifika quarter finals za Champions League, lakini Simba hawezi kutamba mbele ya Yanga kwa sababu pamoja na kuwa Yanga alicheza kombe la shirikisho, lakini hatua ya finali. Kwa hiyo na wao kama mashabiki wanatamani kuiona timu yao ikivuka, kwa sababu Simba inaonekana kama imedumaa hapa kwenye robo finali, bado hakujapatikana mechanism ya kuwatoa hapa kuwapeleka
Namba ya
Ila mchuano utakuwa mkali zaidi this season kwa sababu wote wanacheza michuano ya aina moja.
kwenye hatua za juu.
Wote wanacheza Champions League, sio shirikisho.
Lakini si hata mwaka jana Yanga alikuwepo Champions League akashindwa.
Alitolewa mapema zaidi, ila sasa msimu huu Yanga ataambiwa. Kwa mfano Simba akifika finali msimu huu, Yanga asipofika makundi au Yanga akiishia makundi, hana cha kujivunia sana kwamba utatukumbusha sisi last season ulifika finali ya nani? Mimi hata kama nimeishia robo tena kwa mara nyingine, lakini ni michuano mikubwa zaidi. Yanga hatua ya kwanza ambayo anapaswa afike ili aongee na Simba vizuri ni robo finali kwanza. Hata kama Simba akienda zaidi ya hapo, lakini kwanza afike robo finali ambayo Simba amezoea hapa karibuni na Yanga hajaicheza hiyo tangu mwaka 98. Kwa hiyo hatutadili tena na historia kwamba ulifika finali ya shirikisho. Tunataka tudili sasa hivi kwamba unaweza kuvunja rekodi yako wewe mwenyewe zaidi ya miaka 20 na kitu hujawahi kufika nani? Finali.
Jana na leo. Jana na leo.